Kasongo yeye mongali na kai Kasongo mbona leo wangali panawe Kasongo yeye yeye mongali na kai. Ndugu zangu, amjambo. Hii Kenya iko na Kasongo wengi sana. Senior Dave yuko wapi? Sikiliza nikuelezee. Jana nimetengeneza video kimchezo tu nikawaambia ukweli. Lakini sasa watu wengi hamkuni believe. You don't even believe me. Mimi nilikuwa nimezungumza na Fred mapema kwa namba yake yenye si kila mtu ako nayo. Akanielezea wako salama, wako na Senior Dave na wameenda kwa mission ya kutafuta mamake Senior Dave. Na nikawaambia hiki ndicho kinaendelea. Lakini sasa mimi ninashangaa wale vijana, huyu director wa Senior Dave walipokuja online wameweka video hapo, mambo mengi, eti hatujui mahali wako, hatujui ni nini kinaendelea, mara message imetumwa mbaya mbaya. Vitu zingine we need to think twice and use our mind. Na niliwaambia hawa watu wametoka pamoja, they are in a mission, na yule mwenye anataka kuwatenganisha, chenye anataka tu si eti ni DCI Fred anatafutwa. Believe me not, mwenye anatafutwa sio DCI Fred, bali ni Senior Dave. Pae kuchukua mamake Senior Dave, wengine sasa mnaona eti ni vita inapiwa Fred, DCI Fred apiwi vita. Na niliwaambia mtu mwenye anapiwa vita ni Senior Dave. Lakini sasa wanataka kutafuta njia ya kuseparate hawa watu, wawatenganishe. Manake nilikusha kukuambia umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sasa wanataka wakiwakuta hawa watu wakiwa separate, Senior Dave yuko kivyake anafanya mambo yake, DCI Fred na yeye yuko huko upande mwingine anashughulika kivyake, ndio waweza kunyorosha mtu. And that is what I told you. Lakini mara wengine they are complaining, oh, sijui umesema nini, wewe uwezi ukajua nini kinaendelea, but I told you the truth. Baadaye wakati hata hawa vijana wamehangaika hapa, hatujui wako wapi, hatujui nini kinaendelea, tunataka kufanya hivi, tunataka kufanya lile na hili, wanashangaa hapo kwa meza. Baadaye kupiga simu ya Senior Dave, the phone went through. Na Senior Dave akaconfirm wako sawa na wako wote and they are in a mission. And I told you, watu wengi mnapenda kudharau tu video zangu, mwaona ni kama these people I'm not talking with them. I have the communication ya kitu chenye kinaendelea. Senior Dave wako sawa na wako in a mission. Mtaletewa hapa mtaona. Acha tu mdomo na comments mbaya mbaya. Mara wengine wakaenda wakachukua Anita mahali yuko wakamleta in this case. Doing what? Stop. That is nonsense. Sometimes fikiria kabla hujazungumza. Na by the way, niliona wa mafans waliweza kusema sana Senior Dave, chunga kifurushi. Kifurushi cha DCI Fred kichungwe vizuri. Let me advise you, Senior Dave. The moment utakuja hapa useme kuwa mlima umeguswa, utakuwa umegusa our mafans, utakuwa umewagusa. Manake tunajua ni safari ambayo tumeanza, na hii safari ni hatua moja ambayo tumeweza kupiga. Lakini huo usiku tukaona bado tena Senior Dave anataka kukaa na ile moyo ya kugusa mlima ambao umejengwa na mafans kwa sababu ya kwa ajili ya DCI Fred. Anataka kugusa mlima atumie Turukei. Swali, was that what that money was meant for? No. Then why gusa that money?
Why touch those money? Huo mlima waachie mafans. Mpaka gari iwekwe chini na iandikwe Senior Dave fans, ndio mafans wafurahikie. Lakini the moment utagusa huo mlima, na kuambia hawa mafans watanok, na huo mlima wanaendelea kuujenga mpaka ufike mwisho, they will not do it again. Wataachia njiani. Na hiyo ndoto yenye walikuwa nayo ya kumnunulia DCI Fred gari itakuwa imekufa. Utakuwa umeiua Senior Dave if you dare touch those money. Haiwezi. Ndo manake wengine wamekasirika. Wamesema pesa Senior Dave uko nayo ni mingi. Kama unataka kumsaidia Turukei, gusa mfuko wako usaidie Turukei. Lakini sio hazina ambayo imetengenezwa kwa ajili ya DCI Fred. Don't touch it. Usiguse mlima, usiguse mlima. By the way, niko na homa. Kuna kitu imenitokelezea hapa. Nafikiri ni homa nilikuwa nayo tangu tarehe 25, hata nikupona napona. Wengine nikaenda kuweka video ingine mahali wakaniambia, wewe umeenda ukagusa, ukaenda kugusa Kasongo ndio ukakaa na mdomo unakaa kama bua ya Kasongo. By the way, wacha niwaambie, nilikuwa mahali ninaimba Kasongo yeye. Wengine sasa wakasema, ah, hata pua utaanza kumea na pua kama ya Kasongo. Jameni, wacha niwaambie, hii dunia especially Kenya, Kasongo ni wengi. Tuko na Kasongo wengi. Kasongo ni wengi. Characteristics za Kasongo ni mdanganyifu, anadanganya na anajua kudanganya mpaka nikaona wengine wamemtengenezea Kasongo. Japo sijataja mtu, mnajua Kasongo alikuwa anasoma kitabu na kitabu kimeandikwa The Book of Lies. Sasa basi, wale watu wenye wanadanganya, nyinyi ni makasonko hapa. Sicho mkadhani kama Kasongo is only yule mwenye mnalifaa kuwa yeye ndiye Kasongo. Kama wewe unadanganya, wewe ni Kasongo. Kasongo ni wengi. Najua kitu ingine, Kasongo huwa hawatoseki. Kasongo atoseki. Kasongo atakuwa na pesa. Kasongo atakuja hapa tena akuitise wewe pesa ingine. Wewe huna pesa, unang'ang'ana hapa na pale, unajaribu sana mpaka hata upate hiyo chakula uweke kwa mdomo. Umefanya bidii kweli, bidii kweli kweli, umesweat ili upate hiyo pesa. Kasongo yeye ako mahali amekaa, pesa zinaingia. Na bado making things more worse, anakuja kwa hiyo yenye umesweat, bado tena anatumia mbinu fulani, manake amesoma kitabu cha The Book of Lies, anakuomba hiyo. Unielewe vizuri. Tena anatumia njia mpaka wewe unamfuatia freely, akupokonyi wala akuji akakudanga akakupokonya hiyo pesa yako. No, anatumia mdomo wake. Anaongea mpaka tena unachukua hicho chenye umesweatia kidogo unampatia Kasongo. Kasongo anaendelea kubenefit. Yeye amekaa mahali pesa inaingia na bado wewe anakuja anakuomba hiyo hicho chako uko nacho kidogo, bado unampatia. Ndo nasema makasonko wenye tuko nao hapa Kenya, we have too many kasonkos. So unapotembea mtaani, unapokanyaga kanyaga hapo na pale katika shughuli zako, be aware of kasonkos. Usije ukasema sikukwambia. Unajua sometimes tena niliwatengenezea video ingine juzi hivi, watu wakadharau, watu wakacheka, watu wakanitusi, lakini it came to pass exactly vile niliwaambia. So jueni hivyo, Kasonkos are many. Kasonko ni wengi, na ukiona characteristics za Kasonko ni kama hizo zenye nimesema. Yeye ako nazo na bado anakuja, unampatia yako, wewe una, anakupea, unampea. Huyo ni Kasonko. Kasonko ni mdanganyifu. Udanganyifu wake ni number one. Huwezi mshinda kwa kudanganya. Kitu ingine, kupromise.
Nitakufanyia hiki, nitafanya hiki, hiki, kile, hii, ha, ha. Na mambo yake ni ruta continua, yanaendelea, hayana break. Tukitoka hapa tunaingia, nitafanya hili, nimesonga mbele, nitafanya, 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 nimetenga, nimefanya nini. Huyo ndiye Kasongo. Mimi sijasema mtu, unielewe vizuri, sijataja mtu, ila be aware of Kasonkos. Sije ukanilaumu, mi nimekuambia. Wacha mi nitoke hivi cha yangu teketeke, niingie hapo maandamano, nisaidie Gen Z tuandamane, manake tunataka kufagia the streets of Kasonkos. Fagilia kote. Kama huja subscribe, weza kusubscribe ili uweze kupata video zingine mingi, maana saa hii nimejiandaa. Kasongo yeye.